Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, tuko katika eneo hili la Ifakara sasa hivi. Hapa tuko katika maeneo ya Kwashungu kama vile ambavyo tunavyoona. Bila shaka nimeweza kuonana na mama mwenye nyumba ambayo kutokana na adha kubwa.
Wako shuleni wenyewe.
Huyu mnamwona ni bibi mkubwa ambaye yuko katika maeneo haya ambapo ndipo mafuriko haya yamezunguka hii nyumba. Bibi anaitwa nani?
Naitwa Pili.
Hivi vipi mafuriko haya baada ya kutokea, kuna athari yote ambayo iliweza kutokea katika maeneo haya ambayo unaweza
Na magodoro yamelowa na maji.
Ndio?
Kwa mtatili maunga.
Kwa hiyo hawa wanaona kama vile ambavyo unavyoona kwa muda huu hawana sehemu ya kukaa. Nyumba kama vile ambavyo unaona imezungukwa na maji, yote hayo unayoona kwa muda huu. Ni lipi sasa uliokuwa nalo kuambia Watanzania wanaokutana kwa muda huu?
Naomba msaada tusaidie, kulala.
Hapa wanapozungumza na bibia hapa, yani sehemu ya kulala unaona mwenyewe haipo sehemu ya kulala, kama vile ambavyo vyombo unaona vimetolewa ndani viko nje hapa. Sasa ni jukumu la Tanzania kuweza kutoa msaada kwa hali hii ambayo inaonekana kwa muda. Hapa mnamwona niko na bi mkubwa hapa. Bi mkubwa anaitwa nani?
Fatuma.
Bi Fatuma, vipi adha hii ya mafuriko katika mwaka huu katika maeneo haya ya Shungu?
Nimeumia sana, godoro langu limetoka na maji imeelea, unga wote, nguo tembe tembe mpaka asubuhi, hapana kuoga, sijaoga, sielewi na
Hii adha ya mafuriko ni ya siku ngapi?
Hii mara ya tatu sasa napokea.
Sasa nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda huu?
Kwa tunaomba msaada kutoka serikali, sisi wananchi wao, ili msaidie.
Hiyo ndio adha ambayo anazungumza Bi Fatuma kwa muda huu. Angalia adha ya mafuriko haya yanaonekana kwa muda huu. Hapa ni maeneo ya Kwashungu, Ifakara mjini kabisa kabisa, kiasi kwamba hata mtu akienda pale atakuwa ni mwenye kusombwa na maji moja kwa moja. Hiyo ni adha ambayo iliyokumba watu wa Ifakara. Maneno machache kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaomba tusaidie, hatujui tunakula nini, tunalala wapi. Nyumba zingine zilishabomoka huko kama unavyoziona na tunahangaika. Tunaomba mheshimiwa tusaidie msaada wake.
Hiyo ndio adha ambayo iliwakumba watu wa Kwashungu au katika halmashauri ya mji mdogo Ifakara. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hilo Kwashungu. Shukran, shukran, shukran.